Zako ulivyoishi duniani. Kinachofuata ni hukumu. Sisi huku alale pema peponi, alale pema peponi. Hamna. Sema amen. Sema amen. Na ukiwa na tabia ya kuombea wafu, unajikonekti na kuzimu. Yaani ukiwa na tabia ya maana yake ni kwamba sikati kuna watu walikuja kunisalimia, mwambia amekuja, asante, amekuja Bwana, lakini tunafanya ibada hapo makaburini. Kuna mtu anamtokea huyu anamwambia mletee juisi na mandazi. Kwa hiyo tumekuja na juisi na mandazi. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamia kukosa nini?
Maarifa.
Hiyo maanake ni kwamba huyu mtu anajiunganisha na kuzimu, anajiunganisha na marehemu. Sasa ukiota unanyongwa nyongwa, unakimbizwa kimbizwa, unapaapaa, unakula kula, umeataka nyewe sasa waiona kondo wafunga milango kondo igwa kondo. Watu wanakumbuka huo wimbo jamani? Sijui mama amekufa, sijui anataka nini huko makabu. Wewe mama, wewe umeshakufa, kumbukumbu lako limeisha. Ndugu zangu akasema wewe ulikuwa una upendo na mngejua kifo cha mama kilivyo kuniuma wala singesema, lakini kwa habari ya ibada za wafu, very sorry, sifanyi huo ujinga. Basi tuchangie hela, sichangi hata sumni, hata sensi 5 sitoi, sijiunganishi na mizimu mimi. Na akinitokea namkemea, we rudi kuzimu, rudi huko katika jina la Yesu.
Amina.
Maana kule kuzimu kuna sehemu mbili, kuna kumetengwa, kuna paradiso alafu kuna sehemu ya adhabu ambayo Mungu ameiandaa. Ndio maana Ibrahim alipokufa kule kule kuzimu, Lazaro na Ibrahim na yule tajiri alikuwa kwenye sehemu yake. Anasema mwambie Lazaro atuchovye hata maji kidogo tukunywe. Ni huko. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zimetengwa, paradiso na kuzimu, ambayo tunaita mahakama ambayo inasubiria wale watukutu mpaka siku hiyo ya kiyama watakapoenda kufanyaje? Kuhukumiwa. Na hawa huko paradiso ni wale ambao wanasubiri raha ya milele. Hello. Sasa unatokewa na mzazi wako, unaanza kuteta, anataka biskuti, unanunua kachumbari, unapeleka, unamwaga pale, sijui mapaka yanakula, sijui manini yanakula. My friend, mimi nikikuta imepoapoa kama ni juisi, naichukua naitakasa kwa jina la Yesu, napiga.
Amina. Amina.
Vitu vyote ni safi kwa walio safi. Naipiga power, pita hivi. Sema amen.
Amina.
Roho ya mauti. Endelea.
Wametengwa mbali na mkono wako.
Wametengwa mbali na mkono wako. Yaani Mungu, yani shetani anakuconnect na watu ambao yani saa nyingine hawana A wala hawana B. Ndio maana kuna msemo unasema jifunze kwa waliofanikiwa, sawa? Mfano wewe mwanafunzi wa darasa la 7, eti rafiki yako mkubwa ni wa darasa la 4, atakusaidia nini? Atakusaidia nini yule rafiki wa darasa la 4?
Form 3 alafu na rafiki wa form 1 atakusaidia nini? Jifunze kwa waliofanikiwa. Sasa Biblia inasema atakuweka pamoja nao wasiokuwa na msaada. Shoga yako, rafiki yako uliokuwa naye, rafiki yako anakusaidia nini katika maisha? Au mmekalia umbea tu, mmekalia usengenyaji tu, mmekalia kwa sababu tu mnakutana kwenye kijiwe. Jifunze kwa waliofanikiwa, ambatana nao, wakupe mbinu kwamba kwa nini walifanikiwa. Na we kuna mtu atataka kujifunza kutoka kwako. Sasa we mwenyewe ni mwanafunzi unatafuta. Endelea.
Mimi umenilaza katika shimo la chini,
Endelea.
katika mahali penye giza vilindini.
Penye giza?
Vilindini.
Ndili ndili. Ndili ndili, yani penye giza totoro. Yani hapa tu nikifumba macho labda nitaenda tu kitaalamu tu, lakini kuna saa tu nitajikwaa. Unaona kama hapo ningetaka nianguke, lakini nikisema niende hivi lazima kuna mahali tu nitaingilia giza. Unakuwa na maisha ya giza, maisha ambayo hauoni, hauna vision ya aina yoyote ile. Kuna maiti yenye malengo. Sema wapigwe.
Wapigwe.
Sema wapigwe.
Wapigwe.
Wanaoturushia roho za mauti wapigwe.
Wapigwe.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Umemaliza?
Hapana.
Mstari wa 8, twende.
Anasema katika mahali penye giza vilindini.
Ndili.
Ghadhabu yako imenilemea.
Ghadhabu yako imenilemea.
Imenilemea. Umenitesa kwa mawimbi yako yote. Wanijuao umewatenga nami.
Yaani hata wale watu ambao walikuwa wanakupa kampani, Mungu keshawatenga na wewe. Yaani wameshatengwa na wewe, hakuna mtu wa kukusaidia. Unapambana na hali yako, unahatarisha nafsi yako sababu ya roho ya mauti. Biblia yangu inasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu, nitainua watu ajili ya maisha yako na kabila za watu kwa ajili yako.
Amina. Amina. Amina.
Maana yake Mungu ana ahadi kwa kila mtu kwamba atainua mtu ama watu wasimame na wewe.
Amina. Amina.
Kwenye jaribu unalopita atainua watu wasimame na wewe,
Amen. Yes.
hata kuacha upotee. Haleluya. Atainua.
Amina.
Atainua. Lakini roho ya mauti inapokuwa pamoja, utatafuta msaada. Malizia tukaombe.
Umenifanya kuwa chukizo kwao.
Umenifanya kuwa chukizo kwao,
Nimefungwa wala siwezi kutoka.
Wala siwezi. My Lord, my God. Leo unafunguliwa katika jina la Yesu.
Amina.
Leo roho ya mauti inaondoa katika jina la Yesu.
Amina.
Leo lazima uonekane katika jina la Yesu.
Amina.
Leo tunaondoa mauti kwenye kila eneo katika maisha yako katika jina la Yesu.
Amina.
Wangapi wanaamini hivi?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sasa twende tukaombe, lakini tumalizie hii. Nikupe haya majina kadhaa yatakusaidia pia. Nasema amen. Kuna jini fulani linaitwa Maimuna, jini linaloitwa Maimuna. Hebu sema Maimuna.
Maimuna.
Huyu Maimuna kazi yake ni kukamata waume za watu. Kama unakuta kwamba mume wako amekamatwa, dili na mjumbe anayeitwa Maimuna. Ewe jini Maimuna, ninakupiga kwa jina la nani?
La Yesu.
La Yesu Kristo. Lakini kuna jamaa mwingine anaitwa Shamsa. Huyu Shamsa yeye huaga ana tabia ya kuvaa maumbile ya mwanadamu. Anavaa umbile la mwanadamu na anaweza akajibadilisha akawa yuko leo hivi, kesho yuko hivi. Na mara nyingi huyu Shamsa anatumiwa kugombanisha watu.
Ulikuja ukani, sikuja jamani. Ulisema, sikusema jamani. Ulifanya, sikufanya. Lakini kumbe Shamsa ndiye amesimamia ile tendo, maana alijibadilisha katika umbile fulani. Ndio maana utakuta mtu mwingine anaweza akasingiziwa ni mchawi, lakini kumbe sio mchawi. Kumbe wakati yule mchawi anaenda kuloga amevaa jini la Shamsa ili yule amuone kama fulani, lakini kumbe sio mhusika mwenyewe. Sema apigwe katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa hiyo ukiona mtu pia anapenda fujo fujo, ulevi wa pombe, bangi na madawa ya kulevya, kuna jini jingine linaitwa Hasisan, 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 Hasisani. Jini la fujo, jini la ulevi, jini la pombe linalo control vijana wengi kwenda kwenye madawa ya kulevya. Hata afanyeje, yuko radhi aibe simu ya 500,000 aiuze 50,000 ili mradi tu apate mirungi, apate bangi, apate nini. Jini linaloitwa Hasisan. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo huyu Hasisani anashirikiana na jini linaloitwa Zohari ambalo pia leo linasimamia kwenye eneo la fujo. Mtu anayependa tu fujo fujo, magomvi, fujo fujo tu, anaga amani. Tusimame. Tusimame, tusogee hapa mbele, tusogeze viti nyuma, twende.